Habari ya siku ya leo ndugu zangu producers, leo ni siku nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa masomo ambayo nimekuwa nikiyatoa. Kikubwa tu nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa majina naitwa Producer Steve. Tuko na grupu la WhatsApp. Hilo grupu ni special kwa ajili ya maproducer wote wa Afrika na popote pale duniani. Unaweza ukajoin kwenye hilo grupu na tukaendelea kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na production. Pia tuko na duka la vifaa vya studio. Tunapatikana maeneo ya Sinza, Dar es Salaam pamoja na Dodoma. Kwa hiyo nikukaribishe sana, unaweza ukaja dukani lakini pia unaweza ukaagiza popote pale ulipo Tanzania. Swala la uaminifu kwetu sisi si swala la kuuliza. 100% tunafanya na biashara na watu ambao wako mikoa ya mbali, na 90% ya watu tunaofanya nao biashara hatujuani. Wao hawatujui wala mimi siwajui, lakini Mungu anasaidia, mizigo inafika salama na kila mtu anapata mizigo yake kwa wakati. Sasa nikukaribishe sana kwa ajili ya kupata vifaa original dukani kwetu, ili uenjoy na ufurahie matokeo mazuri. Sasa kuna somo nitakwenda kulielekeza kidogo kwa siku ya leo kwa uchache. Naamini kuna mtu linaweza ikamsaidia kwa kiasi fulani, lakini production bwana huwa hatukalili, ila huwa tunaelewa, kwa sababu unaweza ukakutana na jambo lolote wakati wowote. Sasa ili uweze kufanikiwa kupata matokeo mazuri lazima uelewe, sio ukalili, kwa sababu kazi hazifanani. Leo unaweza ukaamka huko hivi, kesho ukaamka huko vile, kesho kutwa ukaamka huko tofauti. Masikio huwa hayana usikivu ule ule kila siku. Siku nyingine anakuwa na usikivu mwingine. Na ndio maana ulichokifanya leo, kesho kutwa unaweza ukashangaa, unaona kama vile ulikosea, kwa sababu siku hiyo uko na mudi nyingine, lakini sikio lako liko na usikivu tofauti. Kwa hiyo kikubwa unachotakiwa ni kuelewa kwamba hiki kinafanya nini, kinasaidia nini. Nitakwenda kuelekeza namna gani tunaweza tukatumia hii plugin ya Smack Attack. Hii ni plugin nzuri sana kwenye masuala ya kiki. Inafanya mambo mengi, lakini nitakuelekeza tu kwenye upande wa drums. Inafanya pia kwenye snare, lakini sana mimi napenda kuitumia tu kwenye kick. Kuna matokeo huwa inasaidia sana. Mfano nitakuelekeza hapa. Hiyo ndo kiki yetu. Nafikiri ngoja niongeze kidogo. Hiyo ndo kiki yetu. Sasa nita-add hii Smack Attack na preset niliyoitumia ni hapa. Unakuja kwenye drum, afu inaitwa kick 2 trigger. Kick 2 trigger. Hapo sikia matokeo yake. Nafikiri umeona jinsi inavyo sound nikiitoa. Kwanza inakuwa na kama mvumo. Hii yenyewe inasaidia sana kuataki ile mivumo au ile reverb ama ile mvumo, yani tumie lugha hiyo tu ya Kiswahili, mvumo wa kiki. Yani inaushambulia wote na ukata, na kiki yako inabakia ikiwa iko clean kabisa. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya plugin bora sana kwenye upande wa kiki. Watu wengi wamekuwa wanapambana na kiki, lakini hii ni mojawapo ya plugin ambayo inaweza ikakusaidia. Sasa masuala ya settings zingine humu ni wewe mwenyewe unaweza ukaamua, ukaongeza, ukapunguza, manjonjo mengine unaweza ukafanya mwenyewe. Lakini mara nyingi mimi huwa nikiweka hivyo siigusi sana. Muda mwingine naweza nikaiacha hivyo kama nikiona imenipa ninachokitaka, huwa zinaweza nisifanye chochote tena. Kwa lakini hapa hapa kwenye kiki kuna kitu unaweza pia ukatumia na kikakupatia matokeo mazuri sana. Hii plugin inaitwa CLA Drum.
Unaweza ukaitumia preset, unaweka preset, unakuja kwenye kiki, unakuja preset inaitwa low, pop low. Huwa muda mwingi napenda kuitumia hii plugin. Kwa matokeo yake nikiwa sijaiwasha yasikilize, alafu nikiiwasha nafikiri umeona kiki yangu imebadilika kabisa. Lakini mambo yanayofuata baada ya hapo sasa, utakuja utacheza na EQ kwamba utaangalia unataka frequency gani zisikike zaidi, frequency gani zisisikike kulingana na matakwa yako. Mfano nikizima sasa hiyo EQ yangu na nikiwasha kuna utofauti. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo ni hivyo tu, hamna mambo mengi sana, lakini unaweza ukaja ukatumia na compressor. Unaweza ukaamua ukatumia compressor kama unajua utaimudu. Kwa hiyo mara nyingi compressor ambayo huwa napenda kuitumia tumia sana ni ya FabFilter compressor. Kwa hiyo nafikiri ipo siku nitaandaa pia somo kwa ajili ya kuielezea tu compressor hii ya FabFilter kwa ajili ya kuweka kwenye kiki yako. Otherwise unaweza ukatumia compressor nyingine ambayo unahisi utaimudu. Kikubwa tu ujue hiyo compressor inatumikaje. Mfano kama hii, unachotakiwa hapo, mshale wako usicheze sana, ucheze kawaida tu. Kwa kuwekea hapo uone kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukatumia yoyote unaijua wewe, inaweza ikakupa matokeo, basi tumia. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya njia nzuri ya kutengeneza au ya kumix kiki yako. Lakini nitakuelekeza kitu kingine kwenye upande wa bass. Watu bass wamekuwa wanahangaika, maswali yamekuwa mengi, lakini nitaelekeza kitu hapa. Plugin nzuri kwa bass kwangu mimi, muda mwingi huwa napenda baadhi ya nyimbo, napenda kutumia JJ Bass, JJP hii hapa. Na mara nyingi huwa situmii preset yoyote, huwa tu nacheza nayo mimi mwenyewe hapa kulingana na ninachokitaka, hasa kwenye hili eneo la width, kwa sababu watu wao wanataka bass ijae iwe imetanuka imeshiba, afu wanaishia kuongeza low tu. No, low sio nzuri sana. Bass yako inatakiwa iwe soft lakini iwe pana. Mfano hapo nimeitoa, na hapa nilitumia bass ya Modo Bass 2. Modo Bass 2 ndo niliyoitumia hapa. Hapa mimi nilichocheza nacho hapa ni hii width tu sana ndo niliongeza. Hizi high nilipunguza kidogo, nafikiri ilikuwa juu. Low sasa utaangalia mwenyewe, ukitaka uipunguze ni wewe. Kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho makini ni kwenye upande wa hiyo low, kwa sababu unajua ukishazidisha low nyingi utaenda kuwa bezi za watu huko. Kwa Kwa hiyo makadirio ya low huwa ni muhimu sana. Tena ukiongeza low sana imeweka inakuwa sub low. Huko ikienda itakuwa inakoroma tu speaker yani. Itakuwa shangaa speaker inatembea. Speaker ya bass, shangaa hii speaker vipi tena? Kumbe ile sub bass inakuwa imezidi. Kwa hiyo make sure unafanya makadirio mazuri sana kwenye upande wa low. High pia vivyo hivyo, ikizidi sana nalo tatizo. Kwa hiyo unacheza sana na haya maeneo ya low na high, lakini na eneo la width. Huku kwingine nako ni wewe sasa, sub ukiona sub hutaki unaipunguza. Hivyo kwamba sub nayo sio nzuri sana, maana inafanya gita lako litakuwa lina mungurumo fulani mzito ambao unakuta hauna ladha. To kama hivyo nilikwambia, unakuta hadi speaker zenyewe zinakuwa zinatetemeka. Sasa huo sio muziki wa kisasa. Hiyo ni muziki yetu ya zamani huko ya kufanya fanya fujo. Kwa hiyo gita la bass 99% mimi huwa sina mambo mengi sana. Hapa kinachokuwa kibakia ni kutumia tu EQ na compressor. Lakini EQ yangu ni kama nilivyokuelekeza awali, huwa napenda kufanya kitu kama hichi, kupunguza ili gita yangu iwe laini. Unaona nikitoa hiyo gita yangu inavyokuwa kavu, nikizima EQ. Nikiwasha inakuwa ina usoft fulani alafu inatanuka. Hivyo, kwa hiyo nafikiri hamna mambo mengi sana. Kinachofuata hapo ni compressor tu naweka kwa ajili ya kuicontrol kidogo na nizebezi yako isikorome humo kwenye mziki wako huko, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakuna mambo mengi sana, kikubwa tu mahesabu yako na akili itulie sana. Kwa hiyo production ni akili na mahesabu ambayo yanaanzia mbali. Kwa hiyo kosa dogo linaweza likakusababishia ukastruggle kwenye mastering kule, sio tu kustruggle ila ukafeli kabisa, ukatakiwa kurudi tena kwenye beat. Kwa hiyo yote ya yote ni kuendelea kujifunza technique na trick mbalimbali. Tutafika, naamini tutafika. Kwa hiyo sina la ziada kwa siku ya leo. Kikubwa tu nikukumbushe kusubscribe, kulike, share na comment. Utakuwa kwanza kupata masomo yote ambayo yatakuwa yanatolewa. Lakini pia tuko na duka la vifaa kama nilivyosema awali, tunauza vifaa vyote original. Tunapatikana maeneo ya Sinza, Dar es Salaam pamoja na Dodoma. Tuko Dodoma pia tunafungua branch hapa. Kwa hiyo tutakuwepo pia Dodoma. Kwa hiyo tunakukaribisha sana kwa wale watu wa mikoa mbalimbali ambao walikuwa hawawezi kufika Dar, basi unaweza ukaja Dodoma tu. Kwa hiyo tunaendelea na taratibu zote za kufungua official duka rasmi, lakini hata kwa sasa hivi ukihitaji huduma kwa Dodoma bado utapata tu. Kwa unaweza ukaja Dodoma na tukaonana na mzigo wako ukaupata. Kwa hiyo nikukaribishe sana kwa ajili ya mahitaji yote ya vifaa vya studio. Nikutakie uwe na siku njema. Shukrani.